Leo hatukuwa vizuri, hatukuwa vizuri. Na nani nadhani mulisikia mwebote dirisha silifungwa. Dirisha ilifungwa. Mimi nakwambia haingekuwa sema mimi napenda hao washabiki wa Yanga, jana ningeachia hii wa viongozi timu yao. Ningewachia timu yao. Mimi sikimbie juu ya kusema nifanye nani timu, sifanye kazi yangu kwa pesa. Sifanye kazi yangu kwa pesa. Ila mambo wanafanya jana viongozi, nadhani jana ile ile saa 3 ya usiku ningewapigia nani, mubakie na timu yenu. Tunafanya nani hii wanaita nani dirisha kidogo eh? Kuko wachezaji wane walipashwa sinya. Hii tunaita munasema nani mbele ya Ijumaa ile siku ya ine mnaita aje? Alhamisi. Napigia wenyekiti simu, munipatie nani jibu ya ile ma discussion yenye Mungu nasumulia na wale watu wote tatu wane wenye tulichakua. Coach, mambo yote tayari. Wananiambia mambo yote tayari. Ule striker wa Uganda Kasumba asema mambo yote tayari. Kesho tulisikilizana president wake, tunakamata ndege tunaenda Kenya, anasinya mambo yote tayari. Wa Mwadui wananiambia tulishamalizana mambo yote tayari. Goalkeeper wa Kenya tulishamalizana mambo yote tayari. Okay? Jana mtu alienda Kenya, alirudia jana. Mimi nasema balishamalizana, anakuya tunachumlia check. Aniambi kitu yoyote. Saa 4 ya usiku wananipigia simu, coach, huu wa Mwadui anasema hata sinya tena. Mimi nakwambia hii siku ya 4 unaniambia mlishamalizana mambo yote. Sasa sababu gani? Kama unasema ulishamalizana, sababu nini? Alisha sinya, ulimupa kopi, wewe uko na kopi. Mnamalizana sasa, mlimalizana namna gani? Saa 4 usiku inabakia saa 2 wafunge dirisha. Ukeo niambia sema wa Mwadui hata kuja, striker wa Kenya Uganda hata kuja. Mko vitu ya ugonjwa. Njoo ile mimi nawaambia. Njoo nawaambia. Sasa mimi nawaambia jamaa, nisisikie mtu mwenye atakia kuniambia koche kikombe, koche kinini. Play yetu ilikuwa je? Mimi nalijua atukufanya nani hii wanaita recruitment ya kununua wachezaji mwanzo wa mwaka. Hatukununua wachezaji. Kisha tukununua wachezaji hapa Makambu. Plani yetu ilikuwa hii nani ya kwanza, kipande cha kwanza. Tutoke watatu, wanne, tusikuwe mbali na wale wenzetu. Tusikuwe mbali, tukue tukakuwa watatu, wanne na pointi 2 3. Second nani ya pili. Wakati tutanunua wachezaji wale wanatukosea, mtaona. Sasa leo anakia kuniambia fulani anaye saa 2 mbele ya kufunga dirisha. Na alikuwa na wachezaji, ule anacheza nani Mozambique. Alimaliza nani siyo mnaita meilleur buteur, huyu mwenye aliingiza magoli mingi kunani na timu yao wanabeba kikombe. Alikuwa na Ningoya coach nani mimi juu ya Uganda, tukatia priority Uganda, ule nikamwambia uache. Mimi jana usiku nampigia simu saa 5 usiku, ananiambia bye coach, mimi naisha sinya nani Egypt. Angalia vitu ya off. Vitu ya off. Sasa tutaendelea kucheza hivi mpaka mwisho wa mwaka. Na nione huyu mmoja coach leo, kesho ni Simba, tunafaa kwenda. Jamaa, nadhani naweza mpiga kofi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.